الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Naam, jana wakati wa kuwa tunasoma darsa na tukaelezea namna ambavyo binadamu anatakikana awe na maandalizi na awe anaishi na aache kujipa matumaini makubwa katika haya maisha. Nikaahidi kwamba nitakuja na hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea mfumo wa maisha ya binadamu ulivyo, na alionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mchoro. Alichora Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachorea masahaba zake. Hiyo hadithi ili uifahamu lazima na mimi nichore hapa, nikataka ubao uwe. Hadithi hii imesimulia Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, hadithi ya 6417. Kwa yule ambaye ana Sahihi al-Bukhari akifungua hadithi 6417, hadithi ya al-Imam al-Bukhari, ambayo hadithi hii amesimulia sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na sahaba akawachorea, kusema Mas'ud, khata an-nabi sallallahu alaihi wasallam khatan al-murabba. Alichora Mtume sallallahu alaihi wasallam mchoro mstari al-murabba. Al-murabba ni square au ikiwa ni mstatili, ili kuna mistari minne alichora. Wa khata fi wasati al-khatt khattan, na akachora katikati ya mstari huo mstari mwingine, akautoa mpaka nje ya hii murabba. Kisha wa khata khututan fi jambihi, akachora mstari mwingine pembezoni mwa mstari ambao uko katikati. Kisha akatuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuambia huu mstari wa katikati ndo al-insan, na hizi khatu nne hizi ambazo muhit zimezunguka ni al-maut, na hizi khutut ambazo zipo ni al-a'rad, na huu mstari wa nje ni al-amal. Haya ni maisha binadamu wanayoishi wengi wao, ambao maisha haya si maisha sawa. Huyu ni binadamu amezungukwa na mauti, na hapa ndipo kwenye ukomo wa maisha yake. Mara kote kazungukwa na kifo, na hapa ndipo kwenye ukomo wa maisha yake. Na hizi khututi ndogo ndogo ni yale yanayomsibu maradhi ya a'rad, vile vizuizi, maradhi, ugonjwa, kupoteza mali, kufiliwa na vitu vingine vingi ambavyo vinamsibu yeye, lakini habari hana, matarajio yake yamefika mbali kiasi. Yeye huafiki mwisho wake ni hapa. Ikimkosa hili nitampata hili, ikimkosa hili nitampata hili. Ndio maisha yake yalivyo. Hawezi kuishi salama sana katika dunia hii, muda wote atapata hili na kukosa hili apata hili, lakini amaluhu ni tawili kabisa, matarajio yake ataishi mpaka huko, ambayo haya maisha ni maisha hayafai Muislamu kuyaishi. Asiweke tulul amal, ake qasrul amal, matarajio madogo, yale mambo ya vision sijui 2030 vision sijui 50, yale ni mambo ya kikafiri kabisa. Sisi hatutaraji hayo kwa maisha ya mtu binafsi.
Yeye afanye mambo yake ya kutafuta dunia yake, lakini sehemu ndogo, muda wake mwingi atengeneze akhira, sababu muda wote inasubiwa na mauti. Nimependa niandike na nichore ili kila mmoja aone namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza maisha ya watu yalivyo. Wengi ya watu wanaishi katika mfumo huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano. Nafikiri umefahamika huo mchoro. Ametaka ziada arejee Sahih al-Bukhari hadithi 6417. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atie himma nyoyo zetu kuitafuta khira, na wala asijalie himma kubwa kwenye kuitafuta dunia. Na ndio maana katika dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma muda mwingine anapomaliza vikao, wala taj'al dunya akbar hammina, sijalie dunia kuwa ndiyo himma yetu kubwa ikawa tushughulishwa sisi na dunia tukaacha akhira. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika taa. Na katika risala ambayo tuko nayo na tuko kingoni kuimaliza leo, tunaanza mlango unazungumzia fadlu shahri llahi al-muharram. Na nimezungumza haya kwa sababu tupo mwishoni mwa mwaka 1446 tukikaribia kuingia mwaka 1447. Kwa kila mmoja dakikana kama tulivyosema ajifanyie hisabu ya nafsi yake, nini nafsi yake imetanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kuna muda wa ziada mbele, kama tutamaliza mapema tutatoa baadhi ya miongozo biidhnillah tabaraka wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anasema Abu Hurairah, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, afdalu siyami ba'da Ramadhana shahrullahi al-muharram, bora ya funga baada ya funga ya Ramadhan ni mwezi wa Allah al-Muharram. Wa afdalu salati ba'da al-fariida salatu al-layl, na bora ya sala baada ya sala ya faradhi ni sala inayosaliwa usiku. Wa fi riwayati as-salatu fi jawfi al-layl, ile sala inayosaliwa katikati ya usiku. Akhrajahu Muslim, imepokea al-Imam Muslim. Naam. الحديث دليل على فضل صيام شهر الله المحرم. Hadithi hii ni dalili juu ya fadhila ya funga itakayofungwa katika mwezi wa Allah al-Muharram. Wa anna siyamahu yali fadla shahri Ramadan, na funga hii ya Muharram inafuatia kwa fadhila baada ya fadhila ya mwezi wa Ramadhan. وفضل الصيام فيه جاء من فضل أوقاته وتعظيم الأجر فيه. Fadhila ya funga imekuja katika ubora ya nyakati na utukufu wa ujira ndani yake, kwa sababu al-Muharram ni katika miezi iliyokuwa mitukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo iko minne kama hadithi au aya zitakazokuja mbeleni. لأن الصيام من أفضل الأعمال عند الله تعالى، وسبب funga ni katika bora ya matendo mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama qala alayhi salatu wassalam, الصيام la idla la au la nadhira la au la mithla la. Ibada ya funga haina mfano. Haya amesema Rasul alayhi salatu wassalam. وفيه دليل على أن الصلاة في جوف الليل أفضل من صلاة النهار. Na katika hadithi kuna dalili juu ya kwamba sala itakayosaliwa katikati ya usiku ni bora kuliko sala inayosaliwa mchana. Wa jawfu al-layl wasatuhu, yani katikati. Tumeelezwa hapa chini, idha utliqa jawfu al-layl falmuradu wasatuhu, linapachiliwa neno jawfu al-layl yakusudiwa wasatuhu, katikati ya usiku. Wa in qila jawfu al-layl al-akhir falmuradu wasatu an-nisf ath-thani. Na panapotamkwa kwamba jawfu al-layl al-akhir maana al-akhar, maana yake inakusudiwa wasatu nisfi thani, katikati ya nusu ya pili. Usiku unaogawa katika mafungu mawili, sasa ile nusu ya pili.
Ikiwa ni jawfu layli al-akhir. Na ukiambiwa itakuwa ni wa huwa sudusul khamis min asdasi layl, hiyo ni sudusi ya tano katika sudusi za usiku. Sudusi ni kugawa kwa sita. Sasa ile ukigawa kwa sita, moja katika moja, moja katika mbili, moja katika tatu, moja katika nne, moja katika tano, ndio inakusudiwa hiyo. Kisha moja katika sita ni ile swala yenyewe alfajiri inaingia tena. Wa huwa alwaqtu alladhi fihi nuzulu alilahi, na huo ni wakati ambao kuna kuteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hafidh Ibn Rajab katika Jami'ul Ulum wal Hikam. Naam. Alhasil, katika hadithi tumejifunza mambo mawili makuu. Kwanza, fadhila ya sala inayosaliwa usiku, lakini kadhalika ubora wa funga itakayofungwa katika mwezi wa Allah al-Muharram. Qala wa shahru Allah al-Muharram, na huo mwezi wa Allah al-Muharram huwa ash-shahru alladhi tabda'u bihi as-sanatu al-hijriyya, na huo ndio mwezi ambao mwaka ndio huwa unaanza kwa mwezi huo. Mwezi wa kwanza wa Kiislamu ni al-Muharram, kama alivyolipanga hilo na kwa ijtihadi ya masahaba likiongozwa na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Wa huwa ahadu al-ashhur al-hurum, na huu mwezi wa Muharram ni moja ya miezi iliyokuwa mitukufu, allati dhakara Allah fi kitabihi, ambayo ametaja Allah katika kitabu chake. Faqala ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tokea siku alipoumba Allah mbingu na ardhi. Hiyo ndiyo iliyokuwa miezi ya Allah, na huo ndio utaratibu. Tokea Allah hajamuumba hata binadamu, hii miezi ipo. Sasa binadamu ni kiumbe ambacho hakuja mwanzoni. Hal ataa ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal ataa ala al-insan ay qad ataa ala al-insan, kwa hakika kumepita kwa mwanadamu miaka na miaka, hakuwa ni kitu ni kutajwa. Kwa hiyo miezi ipo kabla ya wanadamu kuumbwa. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne iliyokuwa mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani yake nafsi zenu. Ikhtalafa alulama juu ya hii dhamiri iliyorejea fihinna, kwamba ni katika hiyo miezi minne au miezi yote 12. Na aqrabu ila sawab ile aqrabu almadhkur, kwenye kurejesha dhamiri katika aya za Qur'an au katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika uslubu wa lugha inakuwa ni aqrabu almadhkur, kile kilichotajwa karibu zaidi na ile dhamiri yenyewe ndio utabebeshwa, ambayo yatajwa karibu zaidi na dhamiri ni arba'atun hurum. Sawa, kwa miezi hii minne ndio kauli yenye nguvu zaidi, pamoja na kwamba dhulma haitakikani katika miezi yote, lakini miezi minne hii ashad. Na dhulma inakusudiwa hapa ni tarkul wajibati wa irtikabu almaasi, ndio kudhulumu nafsi, kuacha wajibu na kufanya madhambi. Allah tuhifadhi. وعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: السنة 12 شهرا، mwaka una miezi 12. Minha, miongoni mwa hiyo 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Thalathatun mutawaliyatun, mitatu kati ya hiyo imefuatana. Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, ambao Dhulqa'da tumemaliza au unaitwa Dhulqa'da, na Dhulhijja tulionao, wal Muharram ndio tutakaoingia baada ya kumaliza Dhulhijja. Wa Rajab Mudhar, na Rajab wa Mudhar umeegemezwa kwa Mudhar. Mudhar ni kabila hili ambao walikuwa wakiadhimisha zaidi mwezi huu wa Rajab.
Alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao upo katikati baina ya Jumada al-ukhra na Sha'ban, katikati kuna Rajab. Kwa Jumada al-ula, Jumada al-ukhra, Rajab, Sha'ban, Ramadhan. Miezi minne ni miezi mitukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake kuna al-Muharram ambao tuko nao katika maelezo. Pamoja na kwamba huu ni mwezi mtukufu al-Muharram, waqad adafa Allah Ta'ala hadha ash-shahra ilayhi tashrifan wa ta'dhima. Allah Subhanahu wa Ta'ala akauegemeza kwake, akauita shahrullahi. Ndivyo hadithi ilivyokuja, shahrullahi. Je, Dhulqa'da sio Allah? Dhulhijja sio Allah? Ramadhan sio Allah? Sha'ban sio Allah? Yote ni miezi ya Allah. Huu pekee ndio uliokuja kwa nas ya kisheria. Allah kaupa jina Shahrullah, mwezi wa Allah, tashrifan wa ta'dhima, katika kuufanya, kuupa utukufu na kuutukuza. Walam yasihha 'ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapakusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idafatu shahri min ash-shuhur ila Allah ta'ala illa shahr Allah al-Muharram, kuegemeza mwezi katika miezi kwa Allah ta'ala isipokuwa shahrullah al-Muharram. Kwa tuseme shahrullah Sha'ban, shahrullah Rajab, shahrullah al-Muharram peke yake ndio pamesihi kwa nas ya kisheria. Wasummiya muharrama, na umeitwa Muharram pamoja na kwamba ni hurum, ukaitwa Muharram taakidan litahrimihi, kutilia nguvu kule kuharamishwa mambo ndani yake, sababu asili ya al-ashhurul hurum ni kukatazwa vita. Asili ya al-ashhurul hurum ni kukatazwa vita ndani yake, hakuna kupigana vita ndani yake. Na hiyo ndivyo ilivyokuwa hali ya aljahiliya, wakitukuza miezi hii hawapigani vita katika miezi hii, na kama kuna vita vitaghairishwa mpaka imalize, isipokuwa walikuwa wakifanya baadhi ya ubabaifu pale ambapo watakufanya ubabaifu. Ndio maana Allah Azza wa Jalla akarejesha katika hali ya kawaida, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha khalaqa as-samawati wal arda as-sana 12 shahra. Hadithi ambayo imetangulia ya Abu Bakr Nufai bin Harith radhiallahu anhu. Mwezi huu umeharamishwa zaidi vita, yani kuanza vita. Ama itakapokuwa wameanza wao makafiri, Waislamu wana haki kujifanyia difaa, hapajakatazwa. Lakini Waislamu kuanza vita ndani ya miezi hii ni haramu. Kadhalika hurma, kwa sababu ya kukatazwa zaidi kufanywa mambo ya haramu ndani ya mwezi huu al-Muharram. Na umeitwa muharraman taakidan litahrimihi lianna al-araba kanat tataqallabu fihi, walikuwa wakifanya taqlid, inma an-nasi'u ziyada, wakifanya ziada fil kufr, wanafanya nasi, yani sehemu ya Muharram wanaweka Safar, sehemu ya Safar wanaweka Muharram, wanapotaka kufanya jambo lao. Mwaka huu wanafanya hivyo, wanasema kwamba Safar itangulia kabla Muharram, mwaka unaofuatia Muharram wanasema wanaanza mwanzo kabla ya Safar. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika Hajjatul Wada na akawaambia, inna zamana qad istadaraka hayatihi, hakika zama zimerejea kama lilivyo umbile yake, umbile lake, kwamba kila mwezi unakaa katika sehemu yake. Muharram unaanza, Safar unafuatia. Fatahilluhu aman wa tuharrimuhu aman, mwaka mmoja wanafanya ni mwezi ambao halali kupigana, mwaka unaofuatia wanasema ni mwezi ambao ni haramu kupigana, wanafanya ubabaifu. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ametuambia katika miezi mitukufu musizidhulumu nafsi zenu ndani yake, ay fi hadhihi al-ashhur al-muharrama, katika hii miezi iliyopewa hurma, liannaha akadu wa ablagh fi al-ithmi min ghayriha, kwa sababu kumetiliwa mkazo zaidi na kunafikia mbali zaidi katika madhambi nje ya miezi isiyo kwa hiyo minne. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Inna Allah ta'ala ja'ala adh-dhanba fihinna a'zam, hakika Allah azza wa jalla amejalia dhambi ndani yake ni kubwa zaidi. Wal 'amala as-salih wal ajra a'zam, na matendo mema na ujira ni mkubwa zaidi ndani ya miezi hiyo minne mitukufu. Kama ilivyokuwa sehemu zenye hurma, mathalan Makka na Madina, ibada yake inakuwa ina ajili kubwa zaidi. Kadhalika dhambi itakayofanywa katika mji wa Makka na Madina si dhambi itakayofanywa mji mwingine usio kwa miji hiyo miwili. Na hivyo hivyo miezi mitukufu ajili yake ni kubwa zaidi, kadhalika na dhambi itakayofanywa ndani yake dhambi yake inakuwa ni kubwa zaidi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi katika haya. Qala Qatada, anasema Qatada rahimahullah, inna adh-dhulma fil ashhuri al-hurum a'zamu khati'atan wa wizra, hakika ya dhulma katika miezi mitukufu dhambi yake ni kosa lake ni kubwa zaidi na dhambi zake ni kubwa zaidi, mina dhulmi fi ma siwaha, kuliko dhulma itakayofanywa katika miezi isiyokuwa hiyo. Wa in kana dhulmu ala kulli halin adhima, pamoja na kwamba dhulma katika hali zote ni dhambi kubwa. Walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma shaa, lakini Allah hupa taadhima katika jambo lake kile ambacho yeye anakitaka. Akachagua miezi hii dhidi ya miezi isiyokuwa hii. Wa min adh-dhulmi, na katika dhulma, dhulmu al-insani nafsahu bishirki billahi ta'ala, ni kudhulumu binadamu nafsi yake kwa kumshirikisha Allah ta'ala, au tarki alwajibati, au kwa kuacha jambo la wajibu, wartikabil muharramat, na kufanya yale yaliyoharamishwa, watasahuli fi salawat, na kuzembea katika sala, watakhallufi anil jum'i wal jamaat, na kubaki nyuma katika sala za Ijumaa na sala za jamaa. Ni katika dhulma na mfano wa hayo yaliyotajwa. وقد جعل الله هذه الشهور الهلالية مواقيت للناس, na Allah azza wa jalla amejalia miezi hii miandamo ni nyakati kwa ajili ya watu. Liannaha alamatun mahsusa, kwa sababu ni alama inayohisiwa. Yu'raf ya'rifu kullu ahadin bidayatiha wa nihayatiha, kwa sababu kila mmoja anajua inaanza lini na maliza lini. Kiandama mwezi tunajua tarehe mosi, kiandama mwingine ule umemaliza umeingia mwingine, na tuna idadi tunahesabia. Mfano leo ni tarehe ngapi? Tarehe 5 Dhulhijja. Tufahamu hisi kabisa. Wa mimma yasifu alayhi, na katika mambo ambayo yanasikitisha juu yake, anna kathira min almuslimin taraku tarikh alhijriya, wameacha tarehe za hijria. Fikiri na kuna kuwahimizeni watu wajue tarehe zao za kuzaliwa, miaka yao ya kuzaliwa hijiria. Lakini wengi watu kuuliza hapa atakwambia Oktoba 12 2020 kadha, 1990 kadha, si ndio? Hebu tuende kwenye hijri. Kwenye hijri hautapata isipokuwa watu wachache. Wala sitaki kuuliza. Kila mmoja ajifahamu kwamba anajua au hajui. Ila kuna watu nitawauliza leo hapa tukitoka darasani, japo sikioni. Umezaliwa mwaka gani Kiislamu? Lakini msinikimbie. Naam. Wa akhadhu bi tarikh an-nasara al-miladi, wakachukua tarehe hizi za kinasara za kimiladi wengi ya watu. Na watu hawajui tarehe mpaka ifike Ramadhani. Ramadhani ya 5 tarehe 5. Ikimaliza Ramadhani tarehe hawazijui tena. Hili jambo la kusikitisha. Al-mabni ala ashhurin wahamia, ni imejengwa juu ya miezi ya kufikirika na dhana. Ghairu mabniya ala mashru'in wala ma'qulin wala mahsus, haijajengwa kisheria wala kiakili wala kimahsus. Sisi tunajua mwezi unaingia kupitia nini? Kuandama kwa mwezi. Lakini mwezi wa Januari, Februari hatujui hata inakuwaje mpaka unaingia Januari na Februari, zaidi ya kuhesabu tu. Sisi tunahesabu, tunajua kuna miezi inaishia 31, miezi inaishia 30, na kuna mwezi unaishia 29 28, hautambulikani. Sawa, tunavyojua. Lakini kwa nini hii miezi ilizingatiwa kitu gani? Sijui kama kuna yoyote anayejua katika hili.
Uhakika kwamba hii ilipangwa kwa mujibu wa kuangalia kitu fulani mahsus. Yupo anayejua? Hamna. Ha? Kwa ajili ya mishahara. Hata miezi ya Hijri inalipa mishahara. Sasa tumia mamlaka mpaka leo hii. Mamlaka mpaka leo watumie miezi hii. Ukifunguka katika mawaqi zao watumie miezi hii ya Kiislamu. Sawa? Kwa si jambo la ajabu, jambo la kawaida. Wa hadha dalilu ad-da'fi wal-inhizamiyya wat-tab'iyya lighairi almuslimin. Hii ni dalili ya udhaifu, bali kushindwa, bali kufuata kwa wasio kwa Waislamu. Yaonesha hapa tumekuwa na udhaifu, bali tumeshindwa katika baadhi ya mambo na makafiri, lakini vile vile kuwafuata wasio kwa Waislamu. Wa min mafasidihi, na katika mafasadi yake, rabtul muslimina wa nashi'atuhum bi tarikhi nasara, kule kulazimiana Waislamu na kukulia katika tarehe za kinasara. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa hivi takriban wote wanaelewa hivyo. Katoto kadogo kikiuliza leo tarehe ngapi, kitakwambia tarehe ya miladi. Hata mshahara hapokei, lakini tarehe ya miladi anaijua. Wa ibadihim, kitu tukisoma kwa badal ya mafasidihi rabti wa ibadihim an tarikhihim alhijri, na kuweka mbali na tarehe yao ya hijiria, alladhi irtabata bi rasulihi, ambayo ilazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bisha'airi dinihim wa ibadatihim, na yule utukufu wa dini yao na ibada zao. Wallahu almusta'an. Allah ndiye ambaye anataka kuomba msaada katika hili. Tujitahidi basi tuwakumbushe vijana wetu hii tarehe. Wakizaliwa watoto dhibitini tarehe ya kihijiri, achani hizi za miladi katika kudhibiti, kwa sababu ya ubaleghe wao na vitu vingine. Hizi zitaandikwa kwa sababu lazima ziwepo, ndo nadhim ambayo ipo sasa hivi. Ukienda shule ukimwambia mwalimu na msajili mwanangu kazaliwa tarehe 12 Dhulqaada, hakuelewi. Lazima umwambie 12 Disemba, Januari, Oktoba, ndo atakuelewa. وقد دل الحديث، na hadithi najulisha ala anna afdala ma yutatawwa'u bihi, ya kwamba bora kile ambacho mtu anajitolea au hujitolea mtu kwa ajili ya siyam, min as-siyam ba'da Ramadan, somo shahri llahi al-muharram, ni mwezi wa Allah Muharram. Wa dhahiruhu fadlu siyam shahri al-muharram kamila, lakini dhahiri ukiangalia dhahiri ya hadithi, fadhila ya kufunga mwezi wote, ukiangalia dhahiri ya hadithi. Wahamalahu ba'd al-ulama ala at-targhib fi al-ikthar, lakini wakabeba baadhi ya wanawachuoni muradi wa hadithi ni kuraghibisha kukithirisha min as-siyam fi shahri al-muharram la sawmahu kulla, sio kufunga wote. Na hiyo ni kauli iliyokuwa sahihi, sio kufunga wote mwezi wa Muharram, bali al-ikthar. Na mwezi wa Muharram nia yake ndio hiyo, kwamba nafunga Muharram. Sawa, nia yake ndio hiyo, nafunga Muharram. Tofauti miezi mingine mitukufu utatia nia sio kufunga ule mwezi wenyewe kwa nafsi yake. Mathalan hii Dhulqa'da, hakuna funga ya Dhulqa'da, ay Dhulhijja, Dhulqa'da, na si Muharram, Dhulqa'da. Hakuna mwezi kufunga hii nia ya kufunga Dhulqa'da, ni Muharram, ni katika hurum, lakini hakuna nia saumu shahri Dhulqa'da, hakuna saumu hiyo, au saumu shahri Dhulhijja, au saumu shahri Rajab, hakuna. Lakini kuna saumu shahri llahi Muharram kwa nasi ambayo tumeitaja, ndio mwezi pekee ambao umeainishiwa kwamba ni saumu yake yeye, kadhalika na mwezi wa Shaaban kama tutaona hapa. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, kuonesha kwamba sio kufunga wote, ni kauli ya Aisha radhiyallahu anha aliposema ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qat illa Ramadan, sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikamilisha funga katika mwezi, sijawahi kumuona abadan illa Ramadan, isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban, Na sikupata kumuona akifunga zaidi kuliko mwezi wa Shaaban, kuonesha kwamba huo Shaaban uliofungwa sana na Mtume sallallahu, lakini mastakmala, hakukamilisha. Kadha shahrullahi almuharram haukamilishi wote, bali hufungwa sana, yani siku nyingi mtu atakiwa afunge mwezi wa al-Muharram. Allahumma ahmana min al-mukhalafati wal-isyan, Allah tupe himaya kutokana na kukhalif kadhalika na kuasi. Waafina min dawa'i at-tafrit wal-khudhlan, na tuhifadhi sisi na tukinge kutokana na yale yanayoitia katika jambo la kuzembea na kunyimwa taufik. Wawafiqna li fi'li al-khairat, na tuwafikishe kwenye kutenda khairi. Waghtinami al-awqat, na tuwafikishe kwenye kutumia vyema wakati fi ta'at, katika taa. Waghfir lahumma lana wa liwalidina wa lijami'i muslimin. Nafikiri nukta hii imekaa sawa, ni kuhusiana na targhibu ya kufunga mwezi wa Allah al-Muharram. Naam, yaumu Ashura fi tarikh, siku ya Ashura katika tarikh. Pamoja na kwamba huo Muharram unafungwa sana, pia katika mwezi wa Muharram kuna siku inaitwa Ashura. An Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema Aisha radhiyallahu anha, kana yawm Ashura tasumuhu Quraish fil jahiliya, ilikuwa siku ya Ashura wanaifunga Makuraish katika jahiliya kabla ya bi'tha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu fil jahiliya, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaifunga vile vile naye katika aljahiliya. Falamma qadima almadina samahu, alipofika Madina Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alifunga. Wa amara bisiyami, na akamrisha kufungwa kwake. Falamma furida Ramadan taraka yawma Ashura, ilipofaradhishwa Ramadhan akaacha siku ya Ashura. Faman shaa samahu wa man shaa taraka, atakayetaka anaifunga, atakayetaka anaacha. Mwaka wa pili wa Hijiria ndio ilifaradhishwa somo ya Ramadhan, akaacha kufunga Ashura. Tutaona mbeleni aliporejea kufunga tena. Kwa atakayetaka kawa anafunga na atakayetaka anaiacha. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam. Hii nayo kadhalika kuonesha kwamba aljahiliya walikuwa kiadhimisha haya masiku. Alhadithu dalilun ala anna ahla aljahiliya, hadithi ni dalili juu ya kwamba watu wa jahiliya kanu yaarifuna yauma Ashura, walikuwa wanaijua siku ya Ashura, wa annahu yawmun mashhurun indahum, na kwamba hiyo ni siku iliyokuwa mashuhuri kwa wao, wa annahum kanu yasumunahu, na kwamba wao walikuwa wanaifunga. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumuhu aidha, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile alikuwa anaifunga. Wastamarra ala siyamihi qabla alhijra, na akaendelea kuifunga kabla kuhamia Madina, kabla alhijra. Walam ya'mur an-nas bisiyamihi, wakati yuko Makka hakuamrisha watu kuifunga. Wa hadha yadullu ala qudusiyati hadha al-yawm, na hili inajulisha juu ya utukufu wa siku hii, wa adhimi manzilatihi, na ukubwa nafasi yake, inda al-arab fi al-jahiliya qabla bi'thati an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya bi'tha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walihadha kanu yasturuna fihi al-Ka'ba, na ilikuwa siku hii ndio huwa wanaivisha nguo Kaaba. Kaaba inavishwa nguo tokea enzi, sawa, kina Banu Abdiddar wakisimamia hilo tokea enzi, na ile Kaaba mpaka leo ilisimamiwa mamlaka ya usafi na kila kitu na familia hiyo hiyo moja. Hata Mtume sallam alipokuja katika Fathu Makka, baada ya kusafisha akarejesha ufunguo kwa wahusika, hata kama hawakuwa ni Waislamu, akarejesha kwa wahusika. Ni mpaka leo hiyo ilifanywa hivyo hivyo. Mwaka jana pia ilifanywa hivyo na wale wale familia ile ile. Hii ni nadhima alileta Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, wakawa wanaifunika Kaaba kwa kuivisha nguo. Kana fi hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat kanu yasumuna Ashura qabla an yufrada Ramadan, Walikuwa wanaifunga Ashura kabla kufaradhishwa Ramadhan. Wa kana yawman tustaru fihi al-Ka'ba, na ilikuwa ni siku ya kuvishwa nguo Kaaba, kusitiriwa, kuonesha adhimu ya siku hiyo. قال القرطبي رحمه الله: حديث عائشة رضي الله عنها، حديث عائشة رضي الله عنها يدل على أن صوم هذا اليوم كان عندهم معلوم المشروعية والقدر. Inajulisha kwamba somo hii ya siku ilikuwa kwa wao yenye kujulikana mashru'iyya kisheria kwa wao, walqadri na nafasi yake, cheo chake. Wala'allahum kanu yastaniduna fi sawmihi, na walikuwa wao huenda wakawa wanaegemeza kufungwa kwake, ila annahu min shari'ati Ibrahima wa Ismaila salawatullahi wasalamuhu alayhima, kama wanasema ni katika sheria baba yao Ibrahim na Ismail, sababu Waarabu tunafahamu baba yao ni Ibrahim, sababu ni uzao wa Ismail alayhi wassalam. Fa innahum kanu yantasibuna ilayhima, walikuwa wao wakinasibisha huko, wayastaniduna fi kathirin min ahkami alhajj wa ghairihi ilayhima, na walikuwa wakiegemeza wingi wa ahkamu za haji na mengineo kwa Ibrahim na Ismail alayhi assalam. Kwa hiyo pia nalo hilo liliegemeza huko. Hii jambo lilikuwa sivyo lilivyo, sababu Ashura ilikuwa ni siku ambayo Allah azza wa jalla alimpa ushindi Musa alayhi salam, kama ambavyo mbele kuna maelezo huko yatakuja. Walladhi yustafadu min majmu'i al-adilla, lile ambalo linavunwa kama ni faida katika kukusanya dalili, anna sawma Ashura kana wajiban fi awwal al-amr, ya kwamba somo ya Ashura ilikuwa ni lazima katika mwanzo wa jambo la Uislamu, baada hijrati nabii sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, baada ya kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, ilikuwa ni wajib kufungwa Ashura ala sahihi min qawli ahli al-ilm, katika usahihi wa kauli za wanawachuoni. Lithubuti al-amri bisawmihi, kwa kule kuthibiti amri ya kufungwa kwake, ambayo hadithi inasema wa amara bisiyamihi, na akaamrisha kufungwa kwake. Wa an Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan man aslama an adhin fi an-nas, aliamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kumamrisha mtu kwamba aliyesilimu aadhinie watu kuwapa habari, anna man kana akala falyasum baqiyata yawmihi, aliyekuwa kala siku ya Ashura basi ajizuie baki ya siku yake. Waman lam yakun akala falyasum, na yule ambaye hakuwa ni mwenye kula basi aendelee kufunga. Fa inna al-yawma yawma Ashura, kwa sababu leo ni siku ya Ashura, ikawa ni lazima watu wote wafunge siku ya Ashura. Walamma furida Ramadhan fi sanati athaniyati min alhijra, ama zama ilipofaradhishwa somo ya Ramadhan katika mwaka wa pili wa hijra, nusikha wujubu saumi Ashura, pakafutwa hukumu ya wajibu wa kufunga Ashura, wa baqiya alistihbab, na ikabakia jambo la kupendezeshwa. Walam yaqa'i al-amru bisawmi Ashura illa fi sanatin wahida, na haikubakia hii amri isipokuwa ni mwaka mmoja tu, sababu Mtume sallam amehamia Madina mwaka ule wa kwanza na ukaamrisha lazima, mwaka wa pili kafaradhishwa Ramadhani, kwa yule wajibu ukabakia ni mwaka mmoja tu, sababu mwaka wa pili wa hijra pakafaradhishwa somo ya Ramadhani. وهي السنة الثانية من الهجرة حيث فرض عاشوراء في أولها, ambayo ilikuwa ni mwaka wa pili wa hijra ambao pafaradhishwa Ashura mwanzoni mwake. Thumma furida Ramadhan baada muntasafiha, kisha ikafaradhishwa Ramadhan katikati yake. Thumma azama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi akhir umrihi, kisha akaazimia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwisho wa umri wake, fi sanati al-ashira, ala alla yasumahu mufrada, juu ya kutokuifunga kwa kuipwekesha, bali yasumu qablahu al-yawma at-tasi'a, bali atafunga kabla yake siku ya 9, kama sayati insha Allah. Wa hiya suratun min suwari mukhalafati ahli alkitabi fi sifati siyamihi, nayo ni katika jambo la kuweka sura Katika sura za kukhalifu watu wa kitabu katika sifa ya kufunga kwao. Allahumma ya man la tadurruhu al-ma'siyah wala tanfa'uhu at-ta'a, ewe Allah ambaye hayakudhuru wewe maasiya wala hakunufaishi taa, urzuqna at-taubata ilayka wal inaba, turzuku tauba kwako na kurejea kwako. Allahumma amilna bi ghufranik, ewe Allah tupe amil, tufanyie kazi msamaha wako. Wamunna alaina bifadlika wa ihsanik, na tuneemeshe juu yetu kwa fadhila zako na ihsani yako. Allahumma ja'alna mimman tawakkala alayka fakafaita, ewe Allah tujalie sisi katika wale ambao wametegemea kwako ukamtosheleza. Wastahdaka fahadaita, na ametaka hidayah kutoka kwako ukampa hidayah. Wastansaraka fanasarta, na akataka nusra ukamnusuru. Watadarraa ilayka farahimta, na akamtaka akajishusha kwako na kujidhalilisha ukamrehemu. Waghfir lahumma lana waliwalidina walijami'il muslimin. Naam. At-targhibu fi siyami yawmi Ashura, kuraghibishwa kufunga siku ya Ashura. An Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suila an sawmi yawm Ashura, aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Ashura, au suila an sawmi yawmi Ashura, kufunga siku ya Ashura. Faqal, akasema yukaffiru as-sanata al-madiyata, hufuta dhambi ya mwaka uliopita. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, wasiyamu yawmi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu, nafunga ya siku ya Ashura nataraji kwa Allah kufuta dhambi za mwaka uliokuwa kabla ya Ashura. Akhrajahu Muslim, ametoa hadithi Imam Muslim, kuonesha Allah azza wa jalla ana ihsani kubwa kwa waja wake. Kuna dharia nyingi za kusamehewa madhambi nyingi sana. Tena tumesoma juzi hapa hadithi ya siyamu yaumi Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da, wa Ashura as-sanatu allati qabla, kuonesha kwamba kuna namna nyingi ya kusamehewa mtu msamaha. Kitakiwacho ni mambo mawili tu basi, al-ikhlas wal-mutabaa basi. Ambao al-mutabaa inawezekana ukasib al-ikhlas kwenye uzito katika mambo. Al-ikhlas kwa mtu wa sunna, tuomba Allah azza wa jalla aturuzuku al-ikhlas, sababu al-mutabaa mtu wa sunna tayari anao. Mkia al-ikhlas, tuomba Allah turuzuku. الحديث دليل على فضل صيام يوم عاشوراء. حديث دليل juu ya fadhila ya kufunga siku ya Ashura. Wa huwa al-yawm al-ashir min shahri Allah al-Muharram, nayo ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Wa anna siyamahu yukaffiru dhunuba as-sanati al-madhiya, nayo hii Ashura hufuta madhambi ya mwaka uliotangulia ambao ni 10 Muharram. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سئل عن صيام يوم عاشوراء، na kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba aliulizwa siku ya Ashura, faqala, akasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikupata kujua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayyam illa hadha al-yawm, akawa anatafuta zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhila katika masiku juu ya masiku ya kufunga isipokuwa siku hii. Siku hii alirakiz kutafuta malipo yake. Wala shahran illa hadha ash-shahr, na wala hakuwahi kufunga katika mwezi akatafuta zaidi fadhila isipokuwa mwezi huu, yani Ramadhani. Kuonesha kwamba baada ya Ramadhani funga ambayo akitilia mkazo zaidi ni yaumu Ashura kuliko hata yaumu Arafa. Yaumu Ashura akitilia nguvu zaidi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko hata yaumu Arafa, pamoja na kwamba fadhila na malipo ya yaumu Arafa yapo makubwa zaidi kuliko malipo ya yaumu Ashura katika upande wa malipo. Ama fadhila ni yaumu Ashura kwa sababu katika mwezi wa Muharram. Umefahamika? Naam. Fayanbaghi lilmuslim an yasuma hadha alyawm walau wafaqa yawm aljum'a, yampasa muislamu kufunga siku hii hata kama itawafikiana na siku ya Ijumaa au yaum as-sabti, au kufunga siku ya Jumamosi, sababu siku ya Ijumaa peke yake, Jumamosi peke yake imekatazwa. Ikiwafiki yaum Ashura, siku hizo inafungwa pia, li'annahu yusamu likaunihi yawm Ashura, hufungwa kwa sababu ya kuwa kwake ni siku ya Ashura, sio nia ya Jumamosi wala Ijumaa. Wa alayhi an yahutha ahla, na juu ya Muislamu kuwahimiza jamaa zake, wa auladahu, na watoto wake, ala siyamihi ightinaman lifadlihi, kutumia vyema wakati huo kwa ajili ya kutafuta fadhila, wa taasiyan bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kujigiza na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بصيام يوم عاشوراء ويحثنا عليه ويتعاهدنا عليه. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha kuifunga siku ya Ashura, anatuhimiza na anatuzoesha kuifunga siku ya Ashura, kama anatukumbusha tayari Ashura, tayari Ashura, kiwahimiza na kuwazoesha na kuwakumbusha. Wasiyamu min afdali al-a'mali 'inda Allah ta'ala, nafunga ni katika bora ya matendo mbele ya Allah ta'ala. Wa min fawaidi sawmi tatawwu'i, na miongoni mwa faida za funga za kujitolea za sunna, idafatu ila ma rutiba alayhi min al-ajr, ni ziada ya kuongezewa kile kilichowekwa kama niyo malipo ya jambo hilo. Annahu kaghairihi min at-tatawwu'ati, nayo ni katika kama ilivyokuwa baadhi ya sunna nyingine, yajburu ma asa an yakuna fi ada'i al-fard min naqsin au taqsir, inaunganisha katika lile ambalo huenda lilipatikana katika utekelezaji wa faradhi katika mapungufu au kufupilizika mtu kutekeleza sala ya faradhi, mathalan salatul isha. Waweza kuiswali salatul isha kukawa na mapungufu katika salatul isha, au kukawa na taksir, tuna uvivu kadha wa kadha. Sasa zile tatawwu arrawatib mathalan alqabliyya walba'diyya inakazia kile cha sunna. Kadhalika siyamu Ramadhan, funga ya Ramadhan, inawezekana umeifunga ikawa na mapungufu. Hizi tatawuat wa sunan hizi zinakazia yale mapungufu ambayo asa yalikuwa yanapatikana katika utekelezaji wa funga yako ya Ramadhani. وفي ذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في شأن الصلاة قال الرب تبارك وتعالى، نسمى الله تبارك وتعالى، انظروا، angalieni kwa mja wangu huyo, hal liibadi min tatawwu'in, je kuna kwa mja wangu katika matendo ya kujitolea? Sababu hizi sunna zaitwa tatawwu, kujitolea, hujawajibishiwa kufunga Jumatatu na Alhamis, ma aujaba Allahu alayk, Allah hajakujibishia, bali wewe wajitolea ni kufunga kutafuta fadhila za Allah tabaraka wa taala. Fallahu azza wa jalla sayasal yawm alqiyama, tauliza undhuru li'abdi, hebu angalieni kwa mja wangu, hal li'abdi min tatawwu'in, je kwa mja wangu kuna ibada za kujitolea katika swala? Fayukammal, pakakamilishwa biha, kwa ibada hizo, man taqasa min alfaridha, kile kilichopungua katika faradhi, katika swala, upande wa swala, sawa, katika upande wa swala itachukuliwa, itajaza swala, ikamilika swala, thumma yakunu sairu amalihi kadhalik, kisha itakuwa baki matendo yake hivyo hivyo. Pataangaliwa funga, pataulizwa vile vile, hal li'abdi min tatawwu'in, katika haji, hal min abdi min tatawwu'in, na ndio bakia katika matendo. Kama anna sawma an-nafli yuhayyi'u al-muslima litaraqi fi darajati al-qurb min Allah ta'ala, kama ilivyokuwa funga ya sunna inamuandaa muislamu kupanda daraja Ya kujikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala, wadhufri bimahabbati, na kufuzu katika mapenzi ya Allah, kama fi alhadithi alqudusi, ma taqarraba ilayya 'abdi biafdala mimma aftaradtuhu alayhi, hatojikaribisha kwangu mimi mja bora kwa tendo kuliko lile ambalo nimemfaradhishia juu yake. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na hata acha mja wangu kujikaribisha kwangu kwa matendo ya ziada mpaka nitampenda. Kwa maana kwamba sunan na at-tatawwu ni sababu ya kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiyapata mapenzi ya Allah, kama dhakara Rasul alayhi salatu wassalam, idha ahabba Allahu al-'abda nada Jibril fayaqulu ya Jibril inna Allaha yuhibbu fulan faahibbuhu, ewe Jibril, hakika Allah anampenda fulani, mpende na wewe. Fayuhibbuhu Jibril wa yunadi Jibril ahla as-samaa inna Allaha yuhibbu fulan faahibbuhu fayuhibbuhu ahlu as-samaa. Kisha Jibril anawaita walio mbinguni wote, hakika Allah anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Na tukizungumzia ahlu as-samaa, walio juu mbinguni ni viumbe vingi mno vya Allah tabaraka wa taala. Itoshe ile hadithi ilizungumzia kuhusiana na malaika 70,000 wanaoingia katika Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni nyumba iliyo mbinguni ambayo Allah ameiapia katika sura Tur, wal Baitul Ma'mur, iliyo mbinguni. Kila siku wanaingia malaika 70,000, thumma la yauduna ilayhi, wakishatoka wale hawarejei tena. Hichi kitendo kilianza tokea huko kuumbwa kwa Baitul Ma'mur. Kila siku wanaingia malaika 70,000 kufanya ibada, kisha wanatoka. Siku ya pili wanaingia wengine wasiokuwa wale wale waliotoka hawatarejea tena mpaka kiyama. Idadi ya malaika itakuwa ni wangapi? La ya'lamu illa Allah azza wa jalla. Hawa wote wanaambiwa inna Allah yuhibbu fulan faahibbuhu fayuhibbuhu ahlus samaa thumma yudhi'u Allahu al-qabula fi ahli al-ard. Kisha Allah anatia kabuli kwa watu wa ardhini. Mapenzi ya Allah yanapatikana vipi? Kwa kutekeleza sunan. Wa'lam, nafahamu anna kulla nassin jaa fihi takfiru ba'd al-a'mal as-salihah lidhunub. Fahamu, natambua kwamba kila dalili iliyokuja kuoneshea kufuta baadhi ya matendo kufuta dhambi, kalwudui wa siyami ramadhana wa siyami yawmi arafa wa ashura wa ghairiha, kama wudu, siyami ramadhan, siyami arafa na ashura, anna almurada bihi as-saghair. Ila alfahamu kama madhambi yanayofuta ni madhambi madogo. لأن هذه العبادات العظيمة وهي الصلوات الخمس والجمعة ورمضان إذا كانت لا تكفر بها الكبائر كما ثبت في السنة، كما ilivyokuwa ibada hizi kubwa, swala tano, Ijumaa, Ramadhani, hazifuti dhambi kubwa. Fakaifa bima dunaha min al-a'mal, itakuwaje kuhusu yaliyo chini yake? Funga ya Ashura sio bora kama swala ya faradhi, sio bora kama swala ya Ijumaa, sio bora kama somo ya Ramadhani. Na yote haya makubwa yanafuta madhambi madogo madogo. Sikwambii hizi ibada ndogo ndogo zafuta pia madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa lazima mtu afanye tauba kwa kukamilika shuruti at-tauba. Allahumma arzuqna at-tauba. ولهذا يرى جمهور العلماء أن الكبائر, na kwa ajili hii wanaona jumhuri ya wanawachuoni kwamba madhambi makubwa kariba wazina wasihri wa ghairiha, kama mfano wa riba, zina, uchawi na mengineyo, la tukaffiruha al-a'malu as-salih, hayafuti kwa matendo mema, bal la budda laha min taubati, lazima mtu afanye tauba, au iqamati al-hadd fima yataallaqu bihi haddun, au asimamishiwe adhabu au adabu ya kosa hilo kama ambavyo imeelezwa katika sheria. Allahumma ya muslih as-salihin, tukuomba Allah ewe mtengenezaji wa wema, aslih fasada qulubina, ewe Allah tengeneza ubovu wa nyoyo zetu, wastur fi dunya wal akhirah, na ficha duniani na akhira, uyubana, aibu zetu. Allahumma habbib ilaina al-iman, ewe Allah ipendezeshe kwetu imani, wazayyinhu fi qulubina, na ipambe hiyo iman katika nyoyo zetu.
Wakarrih ilaina al-kufra wal-fusuq wal-isyan, na ijalie yenye kuchukia kwetu sisi ukafiri, ufasik na maasi. Waj'alna min ar-rashidin, na tujalie sisi ni miongoni mwa watu wema waliokuongoka. Waghfir lahum lana waliwalidina wa lijami'il muslimin. Naam, nukta ya mwisho, alhikmatu min siyami yaumi Ashura, hikma kuna kufunga siku ya Ashura. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، Alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, fawajada alyahuda yasumuna yawma Ashura, akawakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Fasuilu an dhalik, wakaulizwa kuhusiana na hilo, kwa maana kwa nini mnafunga? Faqalu, wakasema hadha alyawm, siku hii, alladhi adhhara Allah fihi Musa wa bani Israil ala Fir'aun, alimpa ushindi Allah ndani yake Musa na wana wa Israil dhidi ya Firaun. Fanahnu nasumuhu ta'dhiman lahu, na sisi tunafunga hii hali ya kuadhimisha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Faamara bisiyamihi, akaamrisha kufunga. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin limuslimi fasamahu Musa shukra, walisema wao Mayahudi aliifunga Musa hiyo siku hali ya kushukuru. Fanahnu nasumuhu, na sisi tunaifunga. Alipojibu hivyo au walivyojibu hivyo, ndo Rasul akawaambia sallallahu alaihi wasallam, nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi ya Musa kuliko nyinyi, sababu sisi sheria zetu zafanana, lakini nyinyi mlikhalif na mlifanya tahrif na ta'til kwenye kitabu chenu. Naam. Fi alhadithi bayanun lilhikmati alazima, katika hadithi kuna ubainifu wa hikma iliyokuwa kuu, min mashru'iyyati siyami yaumi Ashura, katika jambo la kuwekwa sheria ya funga siku ya Ashura. Wa hiya ta'dhimu hadha al-yawm, nayo ni kuitukuza siku hii, wa shukru Allah ta'ala ala najati Musa alayhi salatu wassalam wa bani Israil, na shukrani kwa Allah ta'ala juu ya kuokoka kwa Musa alayhi salam na wana wa Israil, wa ighraq Fir'auna wa qaumi, na kuangamia, yani kumshukuru Allah juu ya kuangamia, kuzama katika maji Fir'auna na watu wake. Walihadha samahu Musa alayhi salam shukran lillahi ta'ala, kwa ajili hii akaifunga Musa alayhi salam shukrani kwa ajili ya Allah. Hii yaumu Ashura tarehe 10 Muharram. Kifika tarehe 10 Muharram ni siku hii. Kwa nini inafungwa? Sababu kuadhimisha hii siku Musa aliokolewa, sababu. Kwa nini tunafunga Jumatatu sisi na Alhamis? Kadhalika ya kupandisha matendo pia sababu yake. Sawa. Sasa kwa nini Arafa haina inaonewa? Sababu yake inakataliwa. Imekosa nini Arafa jamani? Kwa nini Ashura tukubali kwamba sababu ya tukio hili imenasibishwa? Wale wanasema Arafa haijinasibishwa na tukio lolote. Kwa nini inaonewa Arafa? Yaani imekosa nini Arafa isiwekewe tukio lake la kusimama Arafa? Kuidhulumu tu Arafa. Sababu kama jina la kike Arafa hata sio jina la kike Ashura. Jina la kike. Mabalu li Arafa. Imekosa nini Arafa? Haida basi. Kufanya haida katika taa. Wanajua haki hii wanaikengeusha haki. Basi hakuna jingine. Sisi tunaomba Allah azza wa jalla awape hidayah, ili haki waione waifuate. Allahu musta'an. Lakini watu wabishi sana. Basi msibishane nao sana, kwa sababu mtu wa bid'a kubishana naye sana Mwisho na kuinulia mkono kukupiga, sababu hana dalili tena. Kwa kubishana nao kani nao kidogo mbali. Walihadha samahu Musa shukran lillahi ta'ala wa samathu al-yahud. Kwa ajili hii aliifunga Musa alayhi salam hali ya kumshukuru Allah ta'ala, na waliifunga Mayahudi wa ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahaqu, wana haki zaidi bi an taqtadiya Musa min al-yahud, kujiigiza kwa Musa kuliko Mayahudi. Fa idha samahu Musa shukran lillahi ta'ala, ikiwa aliifunga Musa hali ya kumshukuru Allah ta'ala, fanahnu nasumuhu kadhalika, na sisi tunaifunga hivyo hivyo. Walihadha qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam nahnu awla bi Musa minkum, wa fi riwaya fa ana ahaqqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi ya Musa kuliko nyinyi. Ay nahnu athbatu wa aqrabu limutaba'ati Musa alayhi salam minkum, sisi tunathibiti zaidi na tupo karibu zaidi kwenye kumfuata Musa alayhi salam kuliko nyinyi. Fa inna muwafiquna lahu fi usuli ad-din, hakika sisi ummatu Muhammad ni wenye kuwafikiana na yeye katika misingi ya dini. Wa musaddiquna likitabihi, na wenye kusadikisha kitabu chake at-Taurat. Wa antum mukhalifuna lidhalik, na nyinyi Mayahudi mnakhalifu hilo, bitaghyiri wat-tahrif, kubadilisha na kuondoa muradi kupeleka muradi sehemu nyingine. والرسول صلى الله عليه وسلم أطوع وأتبع للحق منهم, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtiifu zaidi na mwenye kufuata zaidi haki kuliko wao. Falidha sama yawma Ashura wa amara bisiyamihi taqriran lita'dhimihi wa ta'kidan lidhalik, kwa ajili hii alifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamrisha kufungwa kwake taqriran lita'dhimihi, kwanza kukubali ule utukufu wake kama ni siku tukufu, wa ta'kidan lidhalik, na kutilia nguvu kufungwa kwake, na akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال كان يوم عاشوراء يوما تعظمه اليهود. Anasema Abu Musa al-Ash'ari, ilikuwa siku ya Ashura wanaiadhimisha Mayahudi, watattakhidhuhu ida, na wanaifanya ni siku ya Eid yenye kujirejea na kusherehekea. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sumu antum, nyinyi fungeni, yani fungeni nyinyi, msifanye siku ya Eid, bali nyinyi fanyeni siku ya kufunga. Wa fi riwayatin kana ahlu Khaybar, watu wa Khaybar Mayahudi, yasumuna yawm Ashura yattakhidhunahu ida, wanaifanya Eid, wayulbisuna nisaahum, na wakiwavisha wale wanawake zao, fihi, ndani ya siku hiyo, huliyahum wa sharatahum, mapambo yao na nguo nzuri zaidi katika nguo zao. Sharatun ni libasu jamal, nguo nzuri zaidi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasumu antum, nyinyi fungeni, msifanye siku ya kutukuzwa kwa kufanya Eid kwa kuvaa mavazi, hapana, nyinyi fungeni kama ni ta'dhiman lidhaka al-yawm. Wa dhahir hadha, na dhahir ya hili, anna min hikmati sawmihi mukhalafati al-yahud. Dhahir hikma ya kufungwa kwake ni kukhalifiana na Mayahudi. Mayahudi wanafunga na kufanya Eid, sisi tunafunga tu. Wadhālika bi'adami ittikhadhihi 'ida, nayo ni kule kutokuifanya ni siku ya Eid ya kusherehekea. Waliktisari ala sawmihi, na kutosheka na kuifunga tu. Lianna yawm al-Eid la yusam, sababu siku ya Eid huwa haifungwi, wao walifunga Mayahudi, sisi hatufungi. Wa hadha wajhu min mukhalafati al-yahudi fi yawm Ashura, na hii ni namna moja kwenye kuwakhalif Mayahudi katika siku ya Ashura. Wa sayati insha Allah wajhun akhar min al-mukhalafa wa huwa sawmu tasi' qabla, katika majalis ya shahri Muharram, kitabu kingine sasa hicho, sawa, sio kitabu hichi tena. Nayo ni kufunga siku ya 9 ambayo ina taratibu anataja ahlul ilm. Kuifunga Ashura ina utaratibu. Utaratibu wa kwanza ni kuifunga Ashura peke yake, ambayo daraja ya chini hii katika funga ya Ashura, daraja ya chini kabisa ni kuifunga Ashura peke yake, inafaa, sawa. Sababu kule kufunga kwake tu pasina kusherehekea Eid kushakhalifu Mayahudi. Kwa daraja ya kwanza ya kufunga Ashura Ni kuifunga Ashura peke yake. Daraja ya pili ya kuifunga Ashura, ambayo daraja inapanda juu sasa kwa fadhila na thawabu, ni kuifunga Ashura siku ya 10 pamoja nayo ni siku ya 9. Ukafunga ya 9 kuitangulizia siku kabla na ukafunga na ile siku ya 10. Na daraja ya tatu, madaraja yake ni kubwa zaidi, ni kufunga siku ya 9, ya 10 na ya 11. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe Muharram tunafunga kila siku. Kwa siku ya 9 tunafunga kabla ya Ashura, na Ashura yenyewe na siku baada ya Ashura, ukazifataliza hizi pamoja, ndio daraja ya kwanza kuifunga siku ya Ashura. Daraja ya chini yake kufunga siku moja na Ashura. Daraja ya mwisho kabisa kuifunga Ashura peke yake. Naam. Waqad dhalla fi hadha al-yawm ta'ifatan, na kwa hakika wamepotea katika siku hii, wameingia katika upotevu katika siku hii makundi mawili. Taifatun shabahat al-yahud, kundi la kwanza lililoshabihiana na Mayahudi. Fatakhadhat Ashura mawsim Eid, wakaifanya siku ya Ashura ni msimu wa Eid. Zaimina idhara al-farhi was-surur, hali ya kudai ya kwamba ni kudhihirisha furaha, binajati Musa alayhi salam wa qaumihi, kwa kuokoka Musa alayhi salam na watu wake. Fatudhiru fihi sha'air al-farhi, wanadhihirisha ndani ya siku hiyo zile alama za furaha, ilil-ightidabi, kama kujipaka hina, waliktihali, kujipaka wanja, alhasil, kujipamba, wa tawsi'i nafaqati ala al-iyal, na kufungua kutoa zaidi kwa familia, yani mtu akatoa zaidi siku hiyo, wa tabkhi al-at'ima, na kupika chakula al-kharijati 'anil 'ada, kisichokuwa desturi ya kawaida. Tunafahamu kwamba siku za furaha kuna vyakula maalum. Huwezi siku ya Eid ukampiga mtu sembe na maharagwe, hawezi kukuelewa. Hata kama ulipika na ngisi na pweza na nyama kukausha, hawezi kukuelewa. Lazima upikie biriani kwa hapa Unguja, si ndio? Zanzibar siku ya Eid chakula cha kharij katika ada ni kupika hiyo biriani. Lakini wale kwa haragwe wanapendwa na watoto, lakini siku ya Eid hawataki. Fahamu? Kwa hiyo wao hupika vyakula vilivyokuwa nje ya kawaida. Wanahwi dhalik, na mfano wa hayo, min al-a'mal al-juhal, katika matendo ya juhal, alladhina qabalu al-fasid bil-fasid, ambao wao wamekabiliana ovu kwa ovu, al-bid'a bil-bid'a, bid'a kwa bid'a. Wa ta'ifatun ukhra, na kundi la pili, ittakhadhat Ashura yawma ma'tamin wa huznin wa niyaha, wakaifanya siku ya Ashura ni siku ya matanga, huzuni na kuomboleza. Liajli qatl al-Husayn bin Ali radiyallahu anhuma, kwa sababu ya kuuawa kwa Husayn bin Ali radiyallahu anhuma, ambao hao ni nani? Ash-Shia. Tarehe 10 Muharram. Allahu musta'an. Kuna watu wajinga duniani, utakuta Waislamu na wamevaa kanzu nyeusi, tena wengine wanazingatia kwamba ni ndio wana nafasi na cheo, wamepanda ngamia na wao au wakatembea mjini. Na wengine wenye madrasa zao, kimadrasa kinavuja, wanaambiwa tutakuwezekeni bati hapa ni kiasi gani? Milioni 10, basi kwa milioni 15. Tarehe 10 Muharram wote wanafunzi wote bebe bendera watembee mjini wakiadhimisha Muharram. Kwa tayari milioni 15 aliyoshapiga hesabu kwamba atapata baada ya miaka 20 mbele, kaipata siku moja. Anafanya yahuthu at-talamidh, lazima uje ukuja bakora 5. Hii ni unyonge kabisa wa kufuata taa na kufuata haki ya Allah tabaraka wa taala, bali hii kuwatia nguvu wale waovu. Ta'yidu almuhdith man awa muhditha, hawa ni wazushi, bali wanafanya matendo mabaya sana. Siku ya Muharram wanapita, utawaona kwa ambaye anafahamu ya mambo na kuzingatia na kuyafuatiliza ataona. Wanapita mjini kule mpanda farasi na bendera zao zile, mavazi meusi ya Hussein ya Hussein, wakati sababu ya kuwa Hussein ni wao.
Ndio maana watu wanasema watu wa Kufa ni watu wa khiana. Watu wa Kufa, mji wa Kufa ni watu wenye khiana. Sitaki kuelezea hii kadhia kwa sababu ni kadhia ambayo ina mazungumzo marefu sana. Inafungamana na Zaid bin Muawiya ndio kuzungumza siku ambayo Allah ametujalia. Alhasil, huo ndo sababu ya kifo cha Hussein, kisha wao wanajifanya kuilalamikia damu ya Hussein alayhi salam radhiyallahu anhu. Tudhihiru fihi sha'air al-jahiliya, hudhihirisha hawa alama za jahiliya, min latmi al-khudud wa shaqqi al-juyub, kujipiga katika mashavu, kuchana nguo. Hawa wetu wa hapa jibia kidogo kidogo, imani zao ni ndogo. Wale wamba wa Irani kule hujipiga kwa mapanga wakajimwaga damu, na zile ambalesi zinakaa karibu kwa ajili ya isaaf al-awwaliyya, first aid, wanakaa pale karibu, kujipiga panga. Au watoto wadogo wale huchukuliwa wakanyolewa nywele, alafu kuchukuliwa ile panga la pigwa kidogo mle kichwani mpaka na mwaga damu. Hapa imani zao ziko chini, wajipiga tu kidogo, na kila wakati mwingine jiko kidole tu hivi, yaani ni kujiumiza. Wa inshadi qasaid alhuzn, na kuimba nashidi kasida za huzuni. Wa riwayat alakhbari allati kadhibuha, na kusimulia habari ambazo uongo wake akthar min sidqiha, ni zaidi kuliko ukweli wake. Hii kadhia ya Hussein wanaielezea, na wao wakimtaani Zaid ibn Muawiya kwamba yeye ndio aliyemuua, sababu yeye ndio, sababu ni wao. Walqasdu minha fathu babi alfitna, na sababu au kusudio katika hayo ni kufungua mlango wa fitna, watafriqu baina al-umma, na kufarikisha baina ya umma. Wa hadha amalun man dhalla sa'yuhu fi alhayati dunya, na hili ni tendo la yule ambaye amepoteza juhudi yake katika maisha ya kidunia. Wa huwa yahsibu annahu yuhsinu sun'a, na anadhania kwamba anatenda jema. Waqad hada Allah ta'ala ahla as-sunna wal jamaa fafa'alu ma amarahum bihi nabiyuhum sallallahu alaihi wasallam min as-sawm. Allah amewapa hidayah kwa siku hiyo ahlu sunna wal jamaa, wakafanya lile ambalo wameamrishwa na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalo ni kufunga. Ma'al bu'di an mushabahati al-yahudi fihi, pamoja na kujiweka mbali na kufanana na mayahudi ndani yake. Wajtanabu ma zayyanahu ash-shaytan min al-bid'a, na wakajiepusha na lile ambalo amelipamba shaytan katika bid'a. Falillahi alhamdu wal minna. Allahumma faqihna fi dinina, ewe Allah tupe fiqhi katika dini yetu. Warzuqna al-amala bihi wal-istiqamata alayhi, aturuzuku matendo mema katika dini na istiqama juu yake. Wayassirna lilyusra, na tupe wepesi katika wepesi. Wajannibna al-usra, na tuepushe na zito. Wa aslih lana sha'nana kulla, na tutengenezee kwetu mambo yetu yote. Waghfir lahumma lana wa liwalidina li jami'il muslimin. Intahat ar-risala bi'auni llahi azza wa jalla.